Hongera. Mechi ya kwanza umepata alama 3, magoli 2-1. Labda unaweza kuzungumza nini cha kipekee ambacho kwenye yale mambo 10 ambayo ulikuwa ukiandika huko nyuma leo unaweza ukayazungumzia hapa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Bila yeye nafikiri hakuna ambacho kingekuwa cha furaha kwa siku ya leo. Siku ya kwanza uwanjani nakuja kama afisa habari wa Young Africans na timu yangu inafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, tunapata alama 3. Zimetusogeza vizuri kwenye pointi zetu kwenye msimamo, lakini ni alama 3 ambazo zinatujengea kujiamini zaidi kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru technical staff, kuwashukuru wachezaji wetu kwa jasho ambalo wamelitoa kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanaondoka Benjamin Mkapa wakiwa na furaha siku ya leo.
Baadhi ya mashabiki wanadai kwamba hawajaridhishwa na performance ya wachezaji. Vipi kwa upande wako, umeonaje mchezo lakini pia performance ya wachezaji kwa ujumla?
Unajua sisi katika vitu tulivyobarikiwa Young Africans, tumebarikiwa kuwa na mwalimu ambaye ni mtaalam sana, mwalimu ambaye anaweza kuona katika muono ambao hakuna mtu mwingine anaweza kaona kwa haraka haraka. Sisi Jumamosi tuna mchezo mkubwa sana. Young Africans ina miaka 24 haijacheza group stage ya Champions League. Ni muda mrefu. Nafikiri imekuzidi hata wewe umri hiyo rekodi. Kwa hiyo safari hii tumedhamiria kuanzia kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi mpaka washabiki na wanachama wetu, tumedhamiria kuifuta hiyo historia. Sasa tuko mbele goli 2. Mpira mkubwa unapigwa. Na nyinyi wote ni mashahidi. Si mliona kanzu zile jukwani, kanzu zilikuwa nyingi. Sasa watu wametuma mashushushu wao leo kutufuatilia. Tukasema hapana. Hapa ambako tumefungulia tuifunge ikoki. Jumamosi inshallah tukaanzie pale ambako tumeishia. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kuendelea kumpa mtu goli 5, goli 6. Tulikuwa na uwezo huo. Ruvu alishaelekea kibla. Ni sisi kuendelea kumalizia. Lakini tukasema hapana, hatuwezi kuendelea kuumiza wachezaji wetu. Hatuwezi kuendelea kucheza kwa intensity kubwa wakati tuna mchezo mkubwa ambao tunahitaji. Hizi alama 3 za leo zinatuweka mahala pazuri kwenye msimamo. Huyu ambaye ataondoka akiamini kwamba anaongoza msimamo, sisi alama zetu 3 za kupisha yeye zipo kwake. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kwa hiyo tukasema pa kuchagua hapa tuchague kufanya vizuri kwenye Champions League. Tayari tuna alama 3 na of course no priority yetu. Sasa tunakwenda kwenye mchezo muhimu wa ligi ya mabingwa. Mwalimu akapunguza baadhi ya wachezaji, lakini pia tukapunguza, kama unafuatilia kitabu, tukapunguza intensity ya mechi, kucheza angalau tusicheze kwa kasi kubwa kwa ajili ya ku maintain ile pace ya wachezaji wetu kwa ajili ya mchezo mkubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza sana Profesa Nabi, tactically aliweza kuishi kwa wakati uliokuwa nao na mahitaji ambayo tunahitaji kwenye mchezo unaofuata.
Jicho lenu sasa kimataifa. Mashabiki wa Yanga wana kiu kubwa sana na matokeo katika upande wa kimataifa.
Sahihi.
Na unakwenda kukutana na Al Hilal nyumbani na kwenda tena kukutana nao ugenini. Hapa nyumbani sasa kitu gani ambacho nyinyi Yanga mmekiandaa ili mashabiki wapate furaha, lakini pia nguvu yenu sasa, ile jina lenu la kimataifa Yanga kimataifa lirejee katika upande?
Yeah. Mashabiki, nafikiri huu ndo mchezo ambao wanatakiwa watimize jukumu lao kwa 100%. Jukumu lao la kuja kuishangilia timu. Sisi viongozi hatuna wasiwasi na Benjamin Mkapa kujaa. Watu 60,000 hapa watakuja, wala hatuna wasiwasi. Ombi letu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, hatutaki waje kuwa watazamaji. Hizo ni sifa za timu nyingine. Shabiki wa Young Africans ambaye atakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi anatakiwa aje kwa jukumu la kushangilia timu yake dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Huu ni mchezo ambao tunakwenda kuvunja hiyo historia mbaya ambayo tuko nayo. Kwa hiyo haitakiwi kuwa kazi ya Nabi, kazi ya Mayele au kazi ya Faisal peke yake. Inatakiwa kuwa kazi ya Young Africans kama taasisi yote ambayo pia inahusisha mashabiki na wanachama Young Africans. Sisi tunajua tuna mashabiki bora kuliko wote Afrika. Sisi Young Africans tunaamini hilo. Lakini lazima tuliprove hilo Jumamosi. Viongozi tumeandaa bendera za kutosha, tumeandaa kila aina ya mpango ambao mashabiki wataenjoy siku ya Jumamosi. Kwa hiyo huu mchezo sisi hatuuweki jukumu kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wao tayari wameshaonyesha hiyo dhamira. Tumetembelea Avic, tumeona morali yao, tumeona uhitaji wao wa kushinda huo mchezo, lakini pia wao wanaomba support ya mashabiki wao kuja kuishangilia timu yao. Mara kwa mara nimekuwa nikizungumza na vyombo vya habari, nimekuwa nikiwaambia kuhusu quality ya Young Africans kwenye pitch compare na Al Hilal. Mahala pekee ambako Al Hilal wanatusumbua ni kwenye majukwaa.
Nyie wote mnafuatilia wakiwa kwao wanavyoweza kuleta purukushani jukwaani na kuisupport timu yao. Sasa Young Africans ina mashabiki bora na huu ndio wakati wa mashabiki wa Young Africans kuthibitisha hilo, kuja kufanya mara mbili ya kile ambacho Al Hilal wanakifanya wakiwa kwao. Hii shughuli ikiisha Benjamin Mkapa, kazi inakuwa rahisi sana wakina Mayele wakienda Sudan. Lazima tuwatengeneze pressure kule kwao. Na ile timu inafungika. Nyie tu mnaogopa kusema ile timu inafungika. Michezo ambao wanacheza hivi karibuni wana concede magoli. Hata mechi ya kirafiki waliocheza na ambao nyie mmesema ni TP Mazembe, wakati sisi tunajua wale ni Don Bosco, ni timu B ya TP Mazembe na Al Hilal akafa tatu. Maana yake ni kwamba wale jamaa bado wanajitafuta. Sasa wakati huu ambao wanajitafuta, mashabiki na wanachama Young Africans ndio wakati wa kutumia hiyo nafasi kuja kwa wingi kuhakikisha wanaisupport timu yao, wanashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tuweze kuivunja historia ya kukaa miaka 24 bila kucheza group stage. Haitupendezi na haitufurahishi na si jambo zuri kwa mshabiki wa Yanga kuendelea kukaa nyumbani wakati timu yako ina muda mrefu haijaingia group stage. Tuje kwa pamoja Jumamosi tushikane, tushangilie kwa pamoja. Nimwambie hata rais Jumamosi, sitaki kuona unakuja unavaa suti. Tuvae wote katika uniform ambayo tunaweza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo Irene, huu mchezo wa Jumamosi sisi tunawaomba mashabiki wetu, tunaamini wao ndio wana siri yetu ya kuweza kupata ushindi mkubwa Benjamin Mkapa.
Ally Kamwe, tumekuwa tukiona wenzenu Simba ambao wakielekea mechi kubwa kama hizi za klabu bingwa Afrika wanakuwa wanafanya hamasa, wanapita kwenye matawi, wanapita na vispika barabarani, wanatembea na mafuso, wanatembea na lori, ili mradi tu kuhamasisha wachezaji wa mashabiki waje viwanjani. Leo kuelekea tarehe 8 zimebaki siku 5 tu. Nyinyi mmeandaa utaratibu gani kuhakikisha kwamba kila shabiki mnamfikia na kuhakikisha anakuja uwanjani?
Hawa ambao wanatembea na malori, sijui wanatembea na vispika, si ndio wanasema wameingiza 14,000 kwenye mechi au sio 14,000 ile? Semeni shilingi ngapi? Sio nalalamika kwamba watu hawaji viwanjani. Hawamfuatilii shaka. Si mnafuatilia? Wanalalamika kwamba mashabiki wa Simba hawaji viwanjani. Sasa kama wanatembea na malori shehe, unatembea na vispika, unapita kwenye mabomba huko, unapiga kelele na watu hawaji. Mashabiki wa nchi hii wanajua mpira. Tusiwafanye kama hawajui kitu. Wanajua mpira. Kitu kikiwa kizuri, wanajua hichi ni kizuri. Young Africans wana timu bora ambao sisi hatutaki kupiga kelele kupita mitaani. Mashabiki wa Young Africans wanajua quality ya timu yao, wanajua ubora wa wachezaji wao, wanajua nini wanatakiwa wafanye. Sisi tutakachokifanya siku ya Jumatano, na inshallah tutawaalika pale makao makuu ya club, tutakutana na vikundi vyote vya ushangiliaji. Sisi tutachokifanya, tutawakabidhi vile ambavyo wanavihitaji, bendera, mashabiki wetu wanahitaji yale mafataki, wanahitaji nini, tutawakabidhi siku ya Jumatano na tutawaelekeza mpango mzuri wa kwenda kushangilia. Unajua tuna changamoto, hata watu wakija uwanjani hawakai kwa namna ambavyo unaweza ukashangilia vizuri. Sio, unanielewa? Yaani vikundi huwa vinakaa maeneo ambayo sisi technical tunaona haya hayawezi kuleta hamasa. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakutana na vikundi vyote vya Young Africans vya ushangiliaji na tutawapa zile vifaa walivyovihitaji, lakini tutawaelekeza kwa kuonyesha Benjamin Mkapa ilivyo na vikundi gani vikikaa mahala fulani mahala fulani, tunaamini hamasa itakuwa kubwa. Ndio maana sisi viongozi shehe, tunajua tunaisemea club kubwa, club bora. Mimi mkiniona napita na speaker mtaani shehe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua speaker kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sasa ndugu yangu upigiwe kelele na una njaa kwenda kula kweli? Njoo ule. Young Africa tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu, wachezaji jamani. Lakini sisi tunajua mashabiki wetu wanajua mpira, wanajua wachezaji wazuri wakoje, wanajua hii timu walipoitoa. Leo hii mashabiki wa Young Africans wakija jukwani wana enjoy, wanajua sisi tumetokea wapi hapa kumpata Mayele. Kwa hiyo hawa hawahitaji kupigiwa kelele bwana njooni, wanajua wanakuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunataka tuwaombe sasa wasije kuja kukaa, waje kuja kushangilia. Kwa hiyo tulisikia maombi yao walikuwa wanahitaji na klabu ikafanya jitihada, tumewaandalia ambavyo vimepatikana. Jumatano inshallah tutawaalika waandishi, mtakuja pale makao makuu ya club, tutazungumza na washangiliaji wetu, tutawakabidhi vifaa na tutawaelekeza, na ninawahakikishia Jumamosi mtashuhudia atmosphere tofauti ambayo hamjawahi kuiona kwenye mpira wa nchi hii. Mtashuhudia mashabiki wenda wazimu wa mpira wakitokea Young Africans, watashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hilo nawahakikishia kwa sababu nina uhakika na isemea timu ambayo ina mashabiki bora kuliko wote Tanzania.
Ally Kamwe, Wakati mchezo unaendelea tulimuona balozi wa Sudani nchini Tanzania akiwepo uwanjani, lakini tumemuona mkurugenzi wa Al Hilal akiwepo uwanjani. Labda mlikuwa mna taarifa za ujio wao au umeona ghafla tu akija?
Bwana, taarifa timu inaingia siku ya Alhamis, itakuwa tarehe ngapi?
6.
Tarehe 6, yes, ndio taarifa ambayo uongozi tuko nao. Lakini sisi hatuwezi kuzuia mipaka ya Tanzania eti wasiingie. Na sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi eti tufunge milango eti Al Hilal wasiingie. Sasa hivi mechi zetu zinaonekana sha. Si ndio bwana? Wanaweza kutuona hata kwenye TV wakikaa nyumbani. Kwa hiyo wao ima wamekuja kwa kheri, ima wamekuja kwa shari. Sisi tuko tayari kuwapokea kwa lolote wanalohitaji wao, kwa sababu timu yetu ni bora na tuna viongozi wasomi ambao wanajua nini wanatakiwa wafanye kushinda mchezo wa Champions League. Na hata ulivyoona pale jukwaa wanavyokuja, President wa Young Africans aliinuka akawapokea, akajitambulisha pale, wakapewa siti, wakakaa, tukawapa na maji, wakasema maji hawataki, wanataka chai, tukawapa chai, wakanywa vizuri, wakaenjoy, wakaenda wakashangilia goli la Faisal. Wao wenyewe wameondoka, wanasema hawa Yanga wametudanganya, hichi sio kiwango chao hichi. Wamesema pale hichi sio kiwango chao, kuna kitu wametudanganya. Na sisi kwa sababu ni wataalamu na tuna mwalimu ambaye ni mtaalamu, wenyewe leo wameshtuka. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi koki ambayo tumeifunga leo, Jumamosi tutaifungulia kwa 100%. Watapata shida sana ndugu yangu. Tunavyoambia tutawapiga kama ngoma, ni ngoma kweli, tutawapiga kama ngoma, wala si watanii.
Okay,
Amemtaja Faisal na Fiston Mayele kama mmoja wa wachezaji ambao wanaokubali, lakini amesema taarifa ameshamfikia Ibenge.
Na ndio maana tukamtoa Mayele. Ndio maana sisi tukamtoa Mayele. Unajua ubora wa Faisal, ubora wa Faisal, ubora wa Mayele. Nimetoka kukwambia hapa. Nje ya hizi utani ambao tuko nao, hawa ni wachezaji wakubwa ambao wameshaweka alama yao kwenye mpira wa Afrika. Ukisema mpira wa Afrika unazungumzia ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi ipo kwenye nafasi ya 12 ya 11, mnaweza mkanikumbusha kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo watu wanafuatilia ligi yetu. Kama wanafuatilia ligi yetu, lazima utamkuta Fiston Mayele, utamkuta Faisal Salim. Kwa hiyo ni wachezaji ambao sio tu Al Hilal, Al Ahly, Zamalek, sijui Raja Casablanca, sijui Wydad, wakisikia wanacheza na Yanga lazima wataanza kutaja hao wachezaji kwa sababu ndio wachezaji ambao wana ubora. Na bahati mbaya kwao technician Aziz Ki hayupo. Yaani ndio bahati mbaya ambao wale mabwana wamekutana nayo leo. Technician hayupo. Mtaalamu wa pasi ndefu Gael Bigirimana hayupo. Hivyo nanyi Yanga iwatishi sha.
Wamekosekana kwa sababu ya kimbinu au?
Kwa sababu ambazo Yanga tunazijua. Wewe unatakaje?
Ally Kamwe, kwenye moja ya video ulizungumzia kitu gani ambacho kimemsibu Bakari Mwamnyeto na ukasema kwamba ni fatigue.
Yes.
Na tumeona leo amekuja, amecheza na amefunga.
Sahi.
Labda unaweza ukazungumza nini kuweka sawa mashabiki wa Young Africans?
Unajua tofauti ya afisa habari mimi na maafisa habari wengine. Mimi ni package iliyokamilika. Hapa unampata kocha, hapa unampata mwandishi wa habari, hapa unampata shabiki wa Young Africans. Kuna wakati nazungumza kama kocha, na ndio nilikuwa namjibu yule bwana siku ile kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, na leo imeonekana. Yaani ukiambiwa utafute man of the match leo unamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa kitaalamu, mchezaji ambaye amecheza misimu mitatu mfululizo kwenye kiwango cha juu kwa mazingira yetu ya Kitanzania, huyu mchezaji atakuwa anasumbuliwa na fatigue. Kwa hiyo kwa kitaalamu utasema huyu mchezaji anatakiwa apewe muda kidogo apate recovery nzuri, atarudi kwenye ubora wake. Na ndio maana kwa sababu tuna hazina kubwa ya wachezaji, yani Kibangala akawa anakuja pale, Mwamnyeto anapata recovery vizuri. Leo mashabiki wa Yanga wameenjoy performance ya Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia Mwamnyeto kashuka kiwango, we mjibu tu, wewe hujui mpira. Ndio jibu rahisi kwamba wewe hujui mpira, Mwamnyeto hakushuka kiwango, alikuwa anapitia fatigue na leo ameprove kwamba yeye ni beki bora na ndio beki ambaye ametuongoza last season kucheza msimu bila kufungwa. Sasa hauwezi tu ukakosa adabu ukasema huyu ameshuka kiwango, utakuwa haujui mpira. Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto leo amenisaidia kucement maneno yangu kwamba yeye alipitia fatigue na amerudi. Na amerudi katika wakati ambao Young Africans tulikuwa tunamhitaji zaidi dhidi ya Al Hilal. Ndio wakati ambao tulikuwa tunasema Nondo wetu uko wapi? Tunahitaji beki wetu mrefu pale nyuma, beki shughuli kweli kweli, beki ambaye anaweza kaenda juu na mtu tukasikia tu vilio chini huku. Alhamdulillah amerudi dhidi ya Ruvu na amefunga moja ya goli zuri. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi Captain Bakari Nondo Mwamnyeto atatoa performance hii na kuisaidia Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans sasa.
Mashabiki wa Young Africans, na hii msikate, nitafuatilia. Mashabiki wa Young Africans, ombi langu kwenu, Nyie ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika. Nyakati pekee ambazo mnaweza kuthibitisha ubora wenu ni nyakati hizi ambako Afrika itakuwa inatazama Benjamin Mkapa. Ndio wakati ambao sisi viongozi, wachezaji, benchi la ufundi linataka lijivunie uwepo wenu. Tunawaomba mchezo wetu utakuwa saa 10 mapema kabisa, mje kwa wingi mapema. Hata ikiwezekana saa 6 wewe njoo. Tuna utaratibu tumeandaa hapa wa kuuza vyakula vingi, vyakula bora hapa. Kwa hiyo hata saa 6 mtu ukiwahi utavipata. Lakini tumejali mashabiki wetu, tumeweka kiingilio rafiki cha shilingi 3000. Mchezo mkubwa kama huu utauona kwa shilingi 3000. Kwa wewe ambaye unachelewa, tiketi yako utauziwa kwa 5000 siku ya mechi. Na tumeweka 5000 sababu tutagundua wewe hupendi timu yako. Kama unapenda timu yako, mapema tiketi yako utakuwa nayo mfukoni. Jumamosi ukiamka hauwezi kukimbilia shule utafuta tiketi, utakimbilia kuja uwanjani. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Young Africans watakwenda kuthibitisha ubora wao wa kuwa ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika, kwa namna ambavyo watajaa Benjamin Mkapa na watajaa kuishangilia timu yao. Zaidi ya hapo, inshallah tukutane siku ya Jumamosi na mashabiki wa Young Africans, tukutane siku ya Jumatano pale uwanja wetu wa Kaunda kwa ajili ya kupeana mawili matatu kuja kwenye mchezo huu, na naamini inshallah tukishirikiana tuna nafasi ya kufanya maajabu siku ya Jumamosi. Asanteni sana.